Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasoro, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Dr. Samia Suluhu Hassan aendelea na kampeni zake akinadi sera za Chama cha Mapinduzi CCM Kusini Unguja, Zanzibar, huku mgombea urais wa CUF Gombo Gombo akiwahakikishia wananchi umeme. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lapata boti mpya ya kisasa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400. Katika biashara, benki ya TCB yazindua hati fungani ya Stawi yenye thamani ya shilingi bilioni 50. Na katika habari za kimataifa, watu 16 wauawa katika shambulizi la Israel ukanda wa Gaza.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na kampeni zake, ambapo Jumatano pamoja na mambo mengine amezungumza na wananchi katika mkutano uliofanyika Kusini Unguja, Zanzibar. Mwanahabari wetu Josephine Kamponya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Goodluck Msola.
Akihutubia wananchi na wafuasi wa chama hicho, Dr. Samia ameomba wagombea wa Chama cha Mapinduzi kuyazungumzia maendeleo na mambo yote yaliyotekelezwa na serikali, lakini pia kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia amesema mafanikio mengi yamepatikana tangu mwaka 2020 na yaliyotekelezwa kwa ushirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akisisitiza kuhusu namna walivyoweza kulinda muungano lakini pia kulinda tunu ya amani ya nchi.
Jambo la kujivunia ni kwamba tumeweza kuenzi kazi kubwa ya walioifanya waasisi wa muungano wetu, baba zetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Amani Abeid Karume. Tangu mwaka 64 tumeweza kuenzi muungano wetu. Mafungamano kati ya pande zetu mbili yameendelea kukua, yamekuwa kifamilia, yamekuwa kijamii, yamekuwa kibiashara na yamekuwa kiuchumi, mbali kisiasa, ambao ndio ulikuwa msingi wa muungano wetu. Tumeweza kuukuza katika nyanja zote hizo. Naweza kusema sasa umekuwa muungano wa udugu wa damu zaidi kuliko vigezo vingine vyote. Pamoja na muungano wetu tumeweza kulinda uhuru na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na hali kadhalika kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu kuu na za msingi kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake, mgombea wa kiti cha nafasi ya urais wa Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amewashukuru wakazi wa visiwa hivyo kwa kuendelea kujitokeza katika mikutano mbalimbali ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi, huku akihimiza amani, umoja na mshikamano pamoja na maridhiano, huku akiwataka wananchi hao kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kutokana na kuwa chama ambacho kinakwenda kutekeleza na kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Awali akimkaribisha kuzungumza na wananchi, mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro amewataka Watanzania kuwachagua Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na utendaji wao, lakini pia kutokana na kurejesha hadhi ya diplomasia ya Tanzania nje ya mipaka ya nchi, pamoja na kuwa kinara wa kutekeleza falsafa ya 4R ambayo inahimiza siasa za maridhiano na hivyo kuendeleza kulinda tunu ya amani. Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya wagombea ubunge na uwakilishi katika jimbo la Makunduchi, Harun Ali Suleiman na Saidi Azani Msigili, mgombea jimbo la Uzini, wamepongeza juhudi zinazofanywa na wagombea wa urais wa Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha muungano unaimarika, lakini pia sekta ya elimu pamoja na miundombinu na maendeleo kwa ujumla ambavyo vimebadilisha taswira na muonekano wa nchi, huku akigusia suala la amani. Katika hatua nyingine, mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF, Gombo Semandito Gombo, akiwa wilayani Nzega mkoani Tabora, ameahidi endapo atashinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, serikali yake itahakikisha huduma ya umeme inatolewa bure kwa wananchi wote bila gharama yoyote kutokana na utajiri wa rasilimali mbalimbali zilizopo nchini.
Mgombea huyo Gombo Samandito Gombo ametoa kauli hiyo wakati akiwahutubia wakazi wa Nzega mjini kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika viwanja vya stendi ya zamani, akiwa anaendelea na kampeni zake pamoja na kunadi sera za chama cha wananchi CUF kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi wa wilaya ya Nzega waweze kumchagua ili aweze kuliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hata hivyo, mgombea huyo wa nafasi ya urais amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi Oktoba 29 mwaka huu kushiriki zoezi muhimu la kupiga kura kwa kuwachagua viongozi wanaowataka kwa kuwa ni haki yao ya kikatiba.
Huyu hapa mwanaume wa kazi, mpeni kazi halafu muone kazi inavyokwenda. Kwa utajiri wa Tanzania uliopo hapa, ambaye mwanaume huyu anaitwa Gombo Samandito atautumia, umeme mtafikishiwa mpaka nyumbani bila kulipa senti yoyote. TANESCO watatafuta nyumba yako ilipo. Ukishajenga nyumba, TANESCO atakuja anakimbia hiyo kwa miguu, atakimbilia kichwa, lakini atakuja pale ulipo wewe, atakuletea umeme bila kutoa shilingi yoyote ile. Watanzania hili tunaliweza. Tanzania hii ni nchi tajiri mno.
Tanzania na Japan zimekubaliana kushirikiana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuimarisha kibiashara na masoko ya kaboni. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kamati ya pamoja ya biashara ya kaboni, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kuwa kamati hiyo itarahisisha utaratibu na ushauri wa kitaalamu sanjari na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya Tanzania katika sekta ya nishati safi, kilimo endelevu na uhifadhi wa mazingira.
Mwezi Mei kule Japani, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Injinia Masauni alisaini mkataba wa mashirikiano kati ya Tanzania na Japan katika biashara ya kaboni. Na Japani wameanzisha taasisi ambazo wao wanakuja Afrika kutafuta miradi ambayo mwisho wa siku inatengeneza carbon credit. Kwa Mheshimiwa Masauni alivyosaini ule mkataba wa mashirikiano, sasa tukatengeneza kamati ya pamoja kati ya Tanzania na Japan. Sasa leo ndo tumezindua kamati ya pamoja na pia tumezindua taratibu na kanuni za kufuata, lakini pia tumeintroduce miradi mbalimbali.
Aidha, ameongeza katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kila nchi imepewa jukumu lake, ambapo Japani imejiwekea malengo ya kupunguza hewa ukaa kwa zaidi ya 60% na sababu nchi hiyo imepiga hatua, hivyo inatafuta nchi washirika ili kushirikiana katika miradi mbalimbali ikiwemo usafirishaji wa nishati safi na uchukuzi. Luhemeja amesema ushirikiano huo utaisaidia Tanzania katika eneo la soko kutokana na mawazo mbalimbali yanayotokana na wadau kutoka nje ya nchi wanaokuja kuwekeza nchini katika eneo hilo na kufanya taifa kuongeza kipato.
Wakati tunaanza biashara ya kaboni nchini, tulikuwa na changamoto ya bei. Ilikuwa ni soko ilikuwa huria sana, kwa hata bei hazikuwa vizuri. Sasa hivi kwa taratibu huu sasa hao wenzetu wanakuja na taratibu ambao ni mzuri, tunatumia compliance market, lakini pia zile bei za credit zimepanda kati ya dola 35 mpaka dola 40. Maana ni kwamba sasa tunakwenda kuuza hewa ukaa katika bei ambayo ni kimasoko zaidi.
Kwa upande wake, kaimu balozi wa Japani nchini Tanzania Ueda Shoichi amesema ushirikiano huo ni kielelezo cha dhamira ya Japani kushirikiana na taifa la Tanzania katika biashara ya kaboni, teknolojia, uwekezaji na maendeleo endelevu, hatua inayotarajiwa kuimarisha zaidi uhusiano baina ya mataifa hayo mawili hususan kiuchumi pamoja na kijamii katika nchi hizo.
Jeshi la polisi mkoani Songwe limewataka wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi na kutojihusisha na vitendo vya vurugu vinavyoweza kusababisha madhara makubwa. Zaidi tuungane naye Veronica Gavras.
Taarifa hiyo imebainisha kuwa mtu mmoja aliuawa kwa kuchomwa kisu kutokana na mabishano ya vilabu vya Simba na Yanga yaliyotokea katika kitongoji cha Ululu, kata ya Idiwili, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Senga amefafanua kwamba katika tukio hilo Evaristo Zabroni Mwambogolo mwenye umri wa miaka 28 na mkulima mkazi wa wilaya hiyo alichomwa kisu kifuani eneo la moyo na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Xavier Jamsoni Mwaweza baada ya mabishano ya mpira baina ya Simba na Yanga.
Uchunguzi wa awali Kwamba chanzo cha tukio hilo kama nilivyosema ilikuwa ni ushabiki wa mpira kati ya timu ya Simba na Yanga, kati ya marehemu na mtuhumiwa, ambapo mtuhumiwa alitumia kisu alichokuwa nacho wakati wa ugomvi huo, na mara baada ya kutenda kosa hilo alitoroka kusikojulikana. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea na msako mkali wa kumtafuta mtuhumiwa huyo ili aweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria ili aweze kupata adhabu kwa mujibu wa sheria kwa kosa alilolifanya. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi na kutojihusisha na vitendo vya vurugu vinavyoweza kusababisha madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kupoteza upotevu wa maisha kama ambavyo limetokea hili, na linawataka kuendelea kudumisha amani, mshikamano na utulivu, hasa wakati wa mijadala au mabishano ya kawaida ikiwemo michezo.
Jeshi la polisi limesema uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha tukio hilo ni ushabiki wa mpira wa timu ya Simba na Yanga kati ya marehemu na mtuhumiwa.
Kwingineko, jeshi la polisi mkoani Mwanza limepata boti mpya ya kisasa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuimarisha doria za ulinzi ndani ya Ziwa Victoria, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali kuimarisha usalama wa mipaka ya maji na kupambana na uhalifu. Kutoka jijini Mwanza, Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya boti kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati wa mapokezi ya boti hiyo, mkuu wa kikosi cha wanamaji Tanzania Moshi Sokoro amesema boti hiyo ina uwezo mkubwa wa kasi na teknolojia ya kisasa ya mawasiliano na ufuatiliaji wa meli.
Boti hii Mheshimiwa, ina vifaa vya kuongozea meli, vifaa vya mawasiliano na ni speedboat. Kwa maana tunaamini na ndio kweli wenyewe kwamba hakuna boti yenye kufanya uhalifu inaweza kukimbia kuliko boti yetu. Kwa hiyo ni boti nzuri kwa ajili ya ulinzi na usalama katika maziwa na bahari. Kwa hiyo boti zimenunuliwa kweli 11 na mkoa wa Mwanza umepata bahati ya kupewa boti moja.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema serikali inaendelea kuwekeza katika mifumo ya kisasa ya ulinzi kwa kujenga kituo maalum cha mawasiliano ndani ya ziwa chenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5, ambapo kituo hicho kitaongeza uwezo wa kufuatilia taarifa na kudhibiti uhalifu kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Mtanda amesema serikali imenunua drone maalum kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa shughuli zote ndani ya Ziwa Victoria pamoja na ambulance ya kisasa itakayosaidia kwenye shughuli za uokoaji wa watu na mali zao.
Kwa hivyo serikali itaendelea kuimarisha usalama ndani ya Ziwa Victoria. Leo tunapokea boti ya Jeshi la Polisi, lakini serikali pia inajenga kituo hapa Mwanza cha udhibiti upashanaji taarifa wa masuala ya ziwa ambacho kina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 hadi 6, ambapo kutakuwa na boti za kisasa za uokozi, ambulance boat, kutakuwa na mtambo wa mawasiliano. Kukiwa na dharura yote ndani ya ziwa, tutakuwa tunao uwezo wa kupata taarifa na kuwafikia wahusika na kuwarescue. Ni mkakati ambao unafanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hii ni katika mwendelezo wa udhibiti wa ziwa, lakini pia kuimarisha usalama ndani ya ziwa. Vyombo hivi vya usalama vinaletwa kwa nia ya kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Hatuingizi nchini vyombo hivi na kuimarisha majeshi haya kwa ajili ya kuwatisha watu. Serikali haina kazi ya kuwatisha watu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema ujio wa boti hiyo na vifaa vingine ni ishara kwamba doria na misako vitaongezeka, hivyo wahalifu hawatakuwa na nafasi.
Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapenda kumshukuru pia Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande IGP Camillus Mongoso Wambura kwa kuendelea kutupatia vitendea kazi katika mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia tukio hili la kupokea Vifaa kwa ajili ya doria za majini za kuzuia uhalifu wa majini. Nichukue nafasi hii kusema kwamba baada ya kukabidhiwa boti hii na hii tuliyokuwa nayo, sasa uhalifu katika Ziwa Victoria kwa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani unakwenda kuisha kabisa.
Hatua hiyo ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao unaimarishwa katika maeneo yote nchini, ikiwemo maeneo ya nchi kavu na kwenye maji.
Watanzania hasa walio katika makundi maalum wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kujisajili ili kupata vitambulisho vya taifa NIDA, hatua itakayosaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa makundi hayo. Zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Recho Chacha.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara ya uzalishaji vitambulisho kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Edson Guyai, wakati wa zoezi la usajili kwa makundi maalum wilayani Temeke, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha siku ya vitambulisho duniani. Ameeleza kwamba zoezi hilo ni utekelezaji wa malengo ya milenia yanayosisitiza wananchi wote kuwa na utambulisho wa taifa ifikapo mwaka 2030.
NIDA sasa hivi au utambulisho wa taifa ni kila kitu. Huwezi kupata huduma yoyote bila kuwa na utambulisho wa taifa. Ukitaka kufungua akaunti utahitaji NIDA, ukitaka kumiliki laini ya simu utahitaji NIDA, ukitaka kufungua biashara, ajira, chochote kile. Kwa shughuli zote za uchumi, za siasa na kijamii zinahitaji NIDA. Pia NIDA ni chombo ambacho kinahakikisha tunakuwa salama. Kwa maana gani? Kwamba tukitambuana sisi kwa sisi ni rahisi kuweza kujua nani mgeni na nani ambao anastahili kukaa hapa nchini, na hivyo kuweza kuchuja wasiostahili. Na nitumie fursa hii kuweza kutoa rai kwa wananchi kwa wilaya ya Temeke na Tanzania nzima kuhakikisha tunasajiliwa, tunatambuliwa na tunapata utambulisho wa taifa.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Temeke, Restuta Simon, amesema kumekuwepo na mwitikio mdogo wa watu wenye ulemavu kujitokeza kupata vitambulisho, hivyo hatua hiyo imekuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha kundi hilo linapata haki ya utambulisho wa taifa.
Kwetu imekuwa ni fursa kwa sababu kama mkurugenzi wa NIDA alivyotoka kusema kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa ni kwa uchache sana wanapata huduma hii ya vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo hii kwetu tumeichukua kama fursa, na kama mnavyoona wamejitokeza makundi mbalimbali. Tunao watu wenye ualbino, wasioona, viziwi, walemavu wa viungo, wenye changamoto ya akili, wote wako hapa kwa ajili ya kupata huduma hii ambayo tumeipokea kwa mikono miwili kwa kweli.
Akizungumza baada ya kupata huduma hiyo, mmoja wa wananchi kutoka kundi la watu wenye ulemavu, Mabad Juma, amewaomba watu wenye mahitaji maalum kujitokeza kwa wingi katika ofisi za NIDA Temeke ili waweze kujisajili na kupata vitambulisho hivyo.
Tunafurahi sana kwa wale ambao walitufanyisha kuja hapa kufanya zoezi hili, watu wenye mahitaji maalum kwa urahisi kupata vitambulisho vya NIDA. Na changamoto nyingi sana katika maofisi kwa kweli, kama tukienda katika ofisi kuu bila kuwa na wawakilishi na bila kutujali kama hivi, na waasa kabisa ambao waliokuwa na wanatuangalia kwa ukaribu waendelee kutuangalia kwa ukaribu, na katika wilaya zingine, achana Temeke pekee.
Wakati Chama cha Mapinduzi kikiendelea na kampeni kote nchini, baadhi ya madiwani kutoka wilaya ya Ludewa mkoani Njombe katika kata ya Madiru na Lubonde wamesema endapo watachaguliwa na wananchi katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi wa Oktoba mwaka huu, watahakikisha huduma zote muhimu za kijamii kama afya, elimu, maji na huduma zinginezo zinakuwa za uhakika. Taarifa zaidi na Ibrahim Lele kutoka Ludewa mkoani Njombe.
Wakizungumza katika mikutano ya kampeni, wagombea hao akiwemo Lawi Mnyanga pamoja na Edgar Mtitu, licha ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura, wameeleza pia namna watakavyoboresha huduma kwa wananchi.
Kauli mbiu yetu ya maneno kidogo, kazi iongee, itaanza kufanya kazi pale tu tukishaapishwa, na nitazungumza na viongozi wangu wa serikali ili vifaa na matabibu waweze kufika kwenye kituo hicho cha afya na kiweze kuanza kazi mapema na watu waendelee kupata huduma. Jambo letu la kwanza la kimsingi ni kwenda kuhakikisha barabara zetu zote za vijiji na barabara kuu Zinapitika ili wananchi wetu hawa waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa vipindi vyote vya kiangazi pamoja na masika. Tutaiomba serikali ilishaanza kufanya kazi ya kuangalia maeneo ambayo tunaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, ikiwezekana kupata mabwawa ili tupate maji ya kutosha, watu waweze kumwagilia mashamba na kuweza kupata mazao kwa misimu yote.
Kwa upande wake, mgombea udiwani kutoka kata ya Rubonde Edgar Mtitu amesema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imebeba matumaini makubwa ya wananchi.
Mwaka 2023 tulitengewa fedha za kufungua barabara ya Lutemaruchi. Asante sana. Na mwaka 2024 imefunguliwa barabara ya kutoka Kiombo, Lukuwilo, Lutemaruchi kwenda Lugalawa. Sisi hiki sio kitabu tu. Hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wake. Sisi moye. Lakini nataka niwahakikishie, huu mzigo barabara, sawa jamani? Humu iko miradi ya umwagiliaji, iko humu. Na sisi tunajua kwenye kata yetu ya Rubonde tunahitaji maji kwa ajili ya kumwagilia vitunguu na viazi na mazao mengine. Mimi kazi yangu na wenzangu wale pale, madiwani wenzangu ambao pengine mkitupigia kura tarehe 29 basi tutaenda kushirikiana. Kazi yetu sisi na wale wenzangu ni kwenda kufuatilia yaliyoko wapi? Yaliyoko wapi? Yaliyoko kwenye ilani.
Wakati kampeni zikiendelea katika kata hizo, kituo hiki kimezungumza na wananchi na hapa wanaeleza matarajio yao.
Ni kweli kata hii ni kata ambayo imetazamwa sana na ina viwanda mpaka sasa hivi karibia vitatu. Ombi ni kwamba wanufaika wakubwa wawe wazawa wa hapa, waweze kupata ajira, lakini pia waweze kujikwamua katika kimaisha, lakini pia kubwa zaidi tunaomba serikali iweze kutusaidia.
Tulikuwa hatuna zahanati, mpaka sasa hivi tumepata zahanati. Tulikuwa hatuna sekondari, tumepata sekondari.
Hata hivyo, katika maeneo mengine kampeni zinaendelea. Na kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Njombe mjini kupitia tiketi ya chama cha Chauma, Sigrada Mligo, amesema chama hicho kikipata ridhaa kitahakikisha lugha ya Kiswahili inakuwa chanzo cha mawasiliano katika sekta zote nchini.
Wabunge watakaoenda bungeni kama Sovelo, watakaosema kama mmeweza kubadilisha sheria ya uchaguzi kuwa ya Kiingereza, ya Kiswahili, na kanuni zake mkaweka Kiswahili, mkawapa mabalozi, tunataka sheria zote za nchi hii zikawe Kiswahili ili Watanzania wajue haki zao.
Pamoja na mtazamo wa kilimo cha pamba kimepoteza mvuto na wakulima wengi kuachana nacho kutokana na bei kushuka, mkulima Kusekwa Safari kutoka kijiji cha Bukondo, kata ya Bukondo, wilayani Geita, ameibuka kinara na zao hilo na kuongeza uzalishaji wa kilo 400 hadi kilo 3024 kwa hekari moja. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Kusekwa ambaye ni mume wa mke mmoja na baba watoto 10 anasema changamoto za kilimo cha pamba hazijawahi kumkatisha tamaa na amefanikisha mavuno mengi kupitia mbinu bora na za kisasa.
Lakini tija ya upandaji wa 30 kwa 60 ni mkombozi kwa wakulima. Nimetumia zaidi ya 2,247,000 ambapo kwa gharama zote za umwagiliaji, lakini eneo hilo limekuja kuvuna kilo 3,024. Ukipigia hesabu kwa pamba niliyouzia, niliuza kwa shilingi 1,250 ambayo ilikuja kuchukua 3,780,000. Faida niliyopata ni 1,533,000.
Kutokana na mafanikio hayo, Kusekwa ameshika nafasi ya kwanza ya kuwa mkulima bora wa zao la pamba mkoani Geita.
Mkoa nimeshika nafasi ya kwanza kwa mkoa wa Geita, yawezekana Tanzania nzima nimeshika nafasi ya kwanza, hakuna aliyenifikia. Siri ya mafanikio ya ushindi huu ni kujituma, lakini pamoja na kuzingatia mawazo ya wataalamu wetu. Faida inakuwepo ni faida ipo. Unapoondoa gharama zilizotumika, ninapata faida ya 1,500,000 Na 33. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Siwezi nikasema kwamba sio mafanikio. Ni mafanikio makubwa kwa eneo la hekari moja.
Mafanikio yake yamewaamshia hari baadhi ya wakulima wenzake ambao wamekuwa wakitembelea ili kujifunza mbinu bora za kilimo cha pamba.
Tunaona ni vyema kuanzia sasa tutabadilika na tutamuunga mkono, na sisi tuhakikishe tunashindana naye, na ikiwezekana sisi tuwe wakulima zaidi na watakaopata zaidi kuliko yeye ambavyo leo ameonekana.
Mzee Kusekwa Safari Matonange, ni mafanikio mazuri sana ambao yako tofauti na kilimo tulichokuwa tunakifanya sisi cha bila kufuata utaratibu wa nani wa wataalamu. Na kweli kutoka kwenye ekari moja kilo alizopata ni tofauti na sisi ambavyo tulikuwa tunalima kutofuata taratibu za wataalamu.
Kutokana na umahiri huo, bodi ya pamba nchini haikuweza kukaa kimya, imemzawadia shilingi milioni 7 pamoja na mitungi ya gesi kama njia ya kusapoti jitihada zake na kumtambulisha kama mkulima bora.
Kanuni 10 za kilimo bora cha zao la pamba. Alilima ekari moja ambapo kwenye ekari moja hiyo ameweza kutoa kilo 3024. Kwa lengo la kumhamasisha mkulima huyu pamoja na kuhamasisha wakulima wengine waweze kulima kwa tija kwa kufuata kanuni 10 za kilimo bora cha zao la pamba, Bodi ya Pamba Tanzania imemzawadia mkulima huyu shilingi za Kitanzania milioni 7 pamoja na mtungi wa gesi kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali.
Safari ya Kusekwa Safari imethibitisha kwamba licha ya changamoto na hali ngumu ya soko, kilimo cha pamba bado kinaweza kuleta mafanikio makubwa iwapo mkulima atazingatia ushauri wa kitaalamu na kutumia mbinu sahihi.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kutengeneza sera na mitaala ambayo itaruhusu matumizi ya walimu ya michoro katika kila ngazi ya elimu, kutokana na michoro kuwa na uwanja mkubwa wa kutoa na kufikisha elimu ya masuala mbalimbali kwa kundi la vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Tuungane na Goodluck Msola kwa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Nancy Ibrahim.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Dr. Eileen Mena kutoka kampuni ya Vivo Energy Tanzania wakati wa uzinduzi wa mradi wa Uzuri Tanzania Fahari Yangu ambao unaendeshwa na kampuni ya Vivo kwa shule za sekondari na vyuo vikuu ili kutoa elimu ya mazingira, afya na elimu, ambapo amesema michoro siyo itakayofikisha ujumbe kwa haraka bali pia ni tiba kwa magonjwa ya matatizo ya akili.
Tunalenga maeneo matatu ambayo ni mazingira, afya pamoja na elimu. Ni elimu ndio maana tuko hapa. Tunajua wanafunzi wengi wanakuwa hawana elimu ya ziada zaidi ya vile vitu walivyofundishwa darasani. Na leo tumesema kwamba kuliko mtu apate tatizo la afya ya akili, bora awe na kitu kingine ambacho anakifanya zaidi ya vitu vile alivyovizoea vya darasani. Labda tuseme ni hesabu, Kiingereza, sayansi na vinginevyo. Lakini akiwa na kitu kingine cha ziada ndio anaweza kusema kwamba mimi na kitu kingine cha ziada, ndio maana uzuri wa Tanzania unakuja. Huwezi kuongelea uzuri wa Tanzania bila kugusa mazingira. Lazima utachora mlima Kilimanjaro, utachora mnyama aliyoko Tanzania, utaweka mioto ya asili, utaweka madini, utaweka kila kitu kinachozungumzia uzuri wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Nafasi Art Space Lilian Hypolite pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Sanaa nchini BASATA Dr. Kedi Mundi Mapana wamesema mradi huo unampa nafasi mwanafunzi kujifunza na kuwa na ujuzi wa ziada ambao utamsaidia si tu kupata elimu bali kujenga kipawa kitakachomkwamua hapo mbeleni.
Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari au uko ni mwanachuo cha chochote Tanzania, unaruhusiwa kushiriki katika shindano hili. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kuchora picha yoyote kwa kutumia mbinu yoyote. Unaweza ukatumia rangi au ukatumia kompyuta, lakini uchore kutoka wewe mwenyewe, uchore kutoka akilini kwako kwa kutokana na mazingira yako na nini uzuri wa Tanzania unamaanisha. Baada ya kuchora picha hizo, mnatakiwa kuzipeleka au kuzisubmit katika vituo vyetu ambavyo viko nchi nzima, ikiwemo Dar es Salaam pale UD ama shuleni hapa Jangwani, Dodoma pale tutakuwa UDOM, Arusha tutakuwa na partner wetu atakayekuwa anakusanya kazi hizo, Mwanza, Mtwara, Tanga, Bagamoyo na mikoa mingine mengi ambayo pia itashiriki.
Sio sanaa tu, lakini mnaangalia kwenye jamii, mahitaji yepi vijana wetu wanayo, mahitaji maalum. Angalia kazi mlioifanya, Pale ambapo tunakuwa tunajenga miundombinu yetu mahali popote, kwamba tukumbuke tuna wenzetu ambao wana changamoto ya kutembea. Tumepita, tumejionea wenyewe. Sasa tunasema sio kipaji tu, lakini kipaji kiende hapo, lakini pia kiweze kugusa jamii kwa namna moja au nyingine. Wadau wetu wanapohitaji nafasi, tuwape nafasi na tuwaunge mkono. Mambo haya hayawezi kufanywa na serikali peke yake tu, ni muhimu kufanya pamoja na jamii na wadau walio hapa.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Jangwani ambayo imekuwa moja ya shule zitakazotekeleza mradi huo wamesema utawafanya kujijengea uwezo wa kutumia.
Ina mchango mkubwa sana kwa sababu inaweza ikatusaidia, kwa sababu kuna wengine wana vipaji ila hawana sehemu ya kuviexpress, ila kwa kutumia mashindano haya inaweza kusaidia watu kuweza kuonyesha vipaji vyao na vinaweza kuwasaidia kutambulisha nchi na pia kuleta maendeleo katika nchi kwa ujumla.
Kuna wanafunzi wenye uhitaji maalum pia nao wana vipaji vingi, hususan kwenye uchoraji na mengineo. Hao pia wanahitaji kuinuliwa ili waweze kupanda juu kisanaa zaidi. Kwa hiyo hii yote inaweza ikainua sanaa hapa Tanzania kwa kutembelea hata shule mbalimbali na kujua vipaji vya wanafunzi.
Wanafunzi wa shule ya sekondari katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wametakiwa kutumia fursa ya ujio wa kompyuta mashuleni kama chachu ya kujifunza, kujua matumizi yake ili kuwezesha kupatikana kwa wataalamu wengi watakaoendana na kasi ya kukua ya sayansi na teknolojia nchini na duniani kote. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hai Dionis Mnyinga wakati wa hafla fupi ya uzinduzi wa jengo la kompyuta uliofanyika katika shule ya sekondari Nkuu iliyopo kata ya Machame Mashariki wilayani Hai mkoani Kilimanjaro.
Tuna kila sababu ya kujifunza kompyuta. Sasa nyinyi mliopata bahati ya kupata hizi kompyuta tofauti na shule nyingine, maana yake mnatakiwa mtumie fursa hiyo kwa namna ya pekee sana. Mjue hizi kompyuta, mzitumie kompyuta, baadaye tuone kuna wataalamu wa kompyuta wengi kutoka shule hii. Si tu kwamba una graduate, unapata cheti, karatasi kama hii, unaenda kutundika sijui kwenye nyumba yako, unaweka kwenye frame, inakuwa kama ni ukumbusho. Elimu maana yake ukaitumie wewe kwenye mazingira yako, yale ambayo hukuwa nayo kichwani, kama yalikuwepo mengine ya sijui wapi huko, unayatoa yasiyofaa kwenye kichwa chako, kwenye akili zako, na kuingiza yale yanayofaa.
Mkurugenzi wa shirika la TED Tanzania Computer Lab Project, Gloria Anderson, amesema lengo la kuanzishwa kwa mpango huo mashuleni ni kuzalisha kizazi cha vijana kutoka Tanzania wenye uelewa wa elimu ya kidijitali, hivyo kwenda na kasi ya karne ya 21 ya teknolojia na pia kuwawezesha kuajiriwa na kujiajiri wanapomaliza elimu ya sekondari.
Tunatamani kuzaa kizazi cha vijana kutoka katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika maeneo ambayo hayafikiwi kwa urahisi kwa maendeleo mbalimbali, ambao wanaweza kuwa ni vijana bora katika karne yetu ya 21. Nikiwa nina maana ya kwamba katika karne hii, kusema ukweli, kupata tu A darasani haitoshi wewe kufanikiwa. Muwe na kiu ya kutaka kujifunza. Soko la ajira limekuwa ni gumu sana, sio tu Tanzania, nchi mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunataka kuona wanafunzi wanapotoka shuleni hata O level wawe na uwezo na ujuzi wa kuanzisha ajira zao binafsi kutoka katika mazingira walionayo.
Mkuu wa shule ya sekondari Nkuu Esther Ayuma amesema ujio wa kompyuta hizo utasaidia kurahisisha njia ya kujifunza na kufundishia sambamba na kuboresha mitaala shuleni hapo.
Watoto hawa watafanya na watasoma kwa vitendo, na pia kwa sababu mfumo wa kompyuta hizi umeandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi vitabu, material tofauti tofauti, masomo mbalimbali, wanafunzi na walimu watakuwa wamepata njia nzuri zaidi na rahisi ya kufundishia na kujifunzia.
Na hapa baadhi ya wanafunzi wakaeleza namna ambavyo kompyuta hizo zitawasaidia kuboresha elimu.
Kompyuta hizi zitatusaidia sisi kujifunza vitu mbalimbali, tofauti na mwanzoni ambapo tulikuwa tunatakiwa tukatafute vitabu kule academic au library ili tuweze kusoma, na inakuwa vigumu sana utajulia wapi kwamba concept hii iko wapi. Kwa
Kadhalika, madarasa 6 ya kompyuta yameshajengwa katika wilaya 5 maeneo mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kuboresha elimu ya teknolojia kwa vijana.
Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor, tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki ya TCB yazindua hati fungani ya Stawi yenye thamani ya shilingi bilioni 50.